Jamaa ambaye anapenda kununua vitu used. Unajua nimemtoa Mwanza.
Oh.
Tena dili kubwa.
We.
Eh, kwa mimi hapa namtoa kule ni kwa sababu ya nani? Ya kazi, na anakuja kununua vitu used. Kama nilivyokuambia mimi na vitu used vingi. Sawa, unakuwa unateseka, oh, nywele zimekaa kama bamia sio za nini? Sasa ni muda wa kupendeza mama. Sio mimi nakubali. Ah, ah. Na sasa hivi mama, kama unataka kuanza kukonda au kwa sababu sikuhudumii sana, basi kila kitu kimeenda kuwa sawa. Sawa mama? Eh, kwa tulia, kila kitu nitakiweka sawa na utaenjoy. Sijui kama unanipata vizuri. Mimi na akili. Mimi na akili na najua namna gani ambavyo naweza nikatengeneza mazingira mazuri ya wewe kuishi vizuri. Sijui kama unanipata vizuri. Jamaa huyu hapa ndiye anapiga. Kwa hiyo natoka kukuchukua hapo ndugu yangu. Basi sawa, haina shida. Haya. Basi wewe kaandae maswala ya chakula nini fresh. Sawa mama. Ya huko nenda na wewe. Nakupokea mkwao. Sawa. Ah, tajiri.
Ah, Shafi.
Yes.
Eh, bwana mambo vipi?
Safi bwana.
Ah, tumefurahi kufika. Dakika moja. Halo. Sasa sikiliza, nilishawaambia bila milioni 370 haiwezekani. Hayo mambo yenu mnaoleta ya Kiswahili Swahili achana hayo. Watupe. Nitakupigia, nakupigia. Eh, bwana Shafi, vipi?
Kwa bwana, unajua toka ulipokuwa kwenye ndege unakuja nilijua kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye kila kitu utakiweka sawa.
Mambo vipi Shafi? Ehe. Eh. Ndio.
Kutokana na biashara ambazo ulizofanya.
Ndio.
Na mimi ndio muuza vitu used ambaye nimefanya kazi kwa muda mrefu. Dar es Salaam yote wananijua.
Ndio. Dakika moja. Halo.
Hizo pikipiki muuze zote jamani.
Nitakupigia. Niko na kikao. Baadaye mimi na wewe kwani hizi biashara tumeanza leo jamani? Baadaye. Shafi.
Hivi uchafu haunui?
Ah, Shafi. Hebu Shafi usianze mambo hayo. Mimi na wewe tunaheshimiana sana Shafi.
Basi okay fine. Kwa hiyo chochote utakachopenda kununua mti na kukatia unaenda Mwanza.
Shafi. Sikiliza, mimi ni mtu wa biashara kubwa tu. Hizi biashara zako unazoletea sio wapelekea waganga wa kienyeji huko Shafi. Kwani mimi nafanana na mganga wa kienyeji?
Basi sawa. Ah, Mkwawa umefanya kazi kubwa sana.
Eh?
Okay, basi
Mimi nafanya biashara za hela nyingi Shafi.
Mkwawa utakachopenda chochote.
Eh, tajiri, tajiri. Tajiri. Sikiliza nikwambie. Sawa, hizo fuso ziko tano, chukua zote tajiri. Ukichukua nne hiyo moja tunamwachia nani tajiri? Nakuomba tajiri. Tajiri, chukua zote tano. Eh, ongea na Michael hapo, ongea na Michael.
Mkwawa.
Malizane naye.
Mkwawa unanipa shilingi ngapi kwanza?
Haya bye. Shafi. Shafi.
Sasa Mkwawa unanunua vitu used ndugu yangu.
Sikiliza, nimekuja kwa kuheshimu. Sawa. Nimetoka, sikiliza, nimetoka, sikiliza Shafi, nimetoka Nzovwe Mwanza.
Najaribu kukuonyesha vitu used ambavyo unaweza ukakaa ukanunua.
Kilomita nyingi sana hizo kuja kufuata biashara kubwa.
Sasa tairi unajua tairi gani?
Sikiliza, nionyeshe hiyo biashara kubwa.
Tairi ya fuso hii.
Shafi, nionyeshe hiyo biashara kubwa, tumalizane mimi niendelee na mambo yangu. Vitu ni vingi hapa, simu nyingi. Jamani.
Hebu nishikie hapo niangalie kitu.
Ngoja bwana. Halo.
Sasa Mkwawa ungesubiri tumalize biashara.
Nimeshashuka airport jamani, nakuja. Dakika moja. Dakika moja nakuja.
Mkwawa ungesubiri tumalize biashara.
Nakuja. Shafi, unaona simu za hivi?
Nishikie hapa. Nishikie hapa nichukue kitu.
Leta hiyo biashara tumalize Shafi. Haya mambo unayotaka kuniletea haya bwana.
Huu mfuko unanipa shilingi ngapi?
Shafi. Shafi.
Sasa Mkwawa unanunua vitu used.
Kwani wewe Shafi unanichukuliaje? Unachukulia kama mimi mtoto au nini?
Sasa tajiri nisikilize, umetoka Mwanza kwa ajili ya kuja kununua vitu used.
Sasa Shafi, mimi vitu hivi.
Sio nakuuzia.
Mimi hivyo vitu sio vitu vyangu Shafi. Mimi ni mtu wa biashara kubwa tu.
Hivi Mwanza mna mifuko ya hivi jamani? Mwanza mna mifuko ya hivi ya Tetron. Unajua mifuko ya Tetron hivyo ya shida hiyo?
Haya, ukimaliza utoto niambie. Ukimaliza utoto tu niambie.
Vioo.
Niko naongea na simu.
Vioo vya fuso.
Shafi, ukimaliza utoto niambie.
Mkwawa nisikilize basi.
Juma, Juma.
Mkwawa. Mkwawa ona basi.
Juma nisamehe tajiri.
Vioo vya fuso.
Tajiri nisamehe tajiri. Najua nilikuahidi vitu vingi, nisamehe.
Mkwawa. Sasa unanunua vitu used.
Nakupigia tajiri.
Jiangalie nywele.
Nakupigia.
Unyoe na ndevu. Vioo vya fuso hivi.
Shafi.
Sasa Mkwawa nisikilize. Ukitaka kufanya biashara nzuri, basi Mkwawa ndoo za kolie. Mkwawa. Mkwawa hiyo ndoo unajua ndoo hizo ndoo used hizo hazipatikani.
Shafi.
Mwanza hazipo.
Shafi.
Basi nipe 200,000 kioo cha fuso ni wewe.
Shafi. Shafi.
Mwanza yote.
Nakuomba Shafi, nakuomba. Nisaidie biashara iishe Shafi. Kwani biashara yetu ikiisha mimi na wewe Shafi ndugu yangu nikaendelea na mambo mengine, shida iko wapi Shafi?
Nisikilize Mkwawa pia ukosei.
Shafi mimi ndugu yangu mimi na kweli mimi na wewe tunawahi kukoseana. Shafi wewe ni wa kuniuzia hichi. Eh?
Yaani
Shafi. Mimi wewe ni wa kuniuzia hichi kitu kweli Shafi?
unyoe na ndevu, unyoe na ndevu Mkwawa.
Ndevu za kwangu wewe zinakuhusu nini Shafi?
Basi.
Mimi ndevu ndio biashara. Achana.
Haya, kitu ambacho mimi nataka kukuuzia kutoka Mwanza ni hili jiko. Umeona? Nipe milioni 3 tu, majiko haya Mwanza hayapo. Mkwawa ukishindwa hapa biashara, Nagundua wewe sio mfanyabiashara. Jiko hapa. Majiko ya shaba haya.
Shafi.
Haya walikuwa wanapikia Misri mwaka 1982. Ni majiko adimu kwa kiwango cha
Shafi, yani wewe umenitoa Mwanza kweli Shafi. Wewe ni wa kunitoa mimi Mwanza kunileta kwa ajili ya kununua jiko.
Sasa mkoa wewe unanunua vitu used. Sasa walijua ile jiko ile wamepikia watu wa Misri. Ili unaweza ukiachana kununua vitu used unaweza kupeleka makumbusho.
Shafi, wewe ni wa kunitoa mimi Mwanza kuja kuniuzia jiko.
Sasa kwani Mwanza ukuja kununua majiko asi ya gharama?
Huu ndio mzigo mkubwa uliokuwa unausema Shafi.
Nimekuuzia mfuko wa Tetron, mzigo.
Mara ya mwisho mimi na wewe tunaongea nikwambia na dili ya shilingi ngapi?
Si unataka simu?
Na ailisha hiyo dili kwa sababu ya dili yako wewe Shafi. Shafi kweli.
Ulisema unataka kuja kununua vitu da. Vitu vya used vingi. Nikakwambia mimi
Shafi, Shafi wewe ni wa kunifanyia hivi mimi Shafi. Hebu nitizame vizuri, unanionaje Shafi?
hivi mbona wasiana wewe? Mbona macho yako ni madogo wewe mkwa wewe? Au sio wewe?
Wewe macho yangu mimi yanakuhusu nini Shafi?
Au sio wewe?
Wewe macho yangu mimi yanakuhusu nini Shafi?
Alafu mbona kwenye picha kama ufanani?
Shafi, Shafi, napokea. Shafi. Juma. Ngoja Juma. Shafi. Shafi, nakuheshimu Shafi.
Sasa Mkwawa, basi hilo jiko nipe milioni 2.
Sikiza Shafi, nakuheshimu.
Nipe milioni 2 kwa sababu ni wewe.
Shafi, Shafi, mimi nachoassume ni kwamba hapo unanitania.
Unarudi Mwanza na mali zako.
Leta hiyo biashara milioni 2.
Sasa biashara si ndio hiyo Mkwawa?
Haiwezi kuwa hii biashara Shafi. Mimi na wewe tumeanza utani lini Shafi?
Wewe unanuaga vitu gani? Si used. Sasa ndio hivi hapa.
Shafi, naondoka leo. Lakini nitarudi. Na nitakavyorudi hapa.
Wewe bana wewe sio mfanya biashara bana.
Nitakavyorudi hapa hii dawa utaiona chungu. Wewe unajikuta mjanja da hapa.
Kwanza mbona umekuwa macho umekuwa sio kama yako au sio wewe?
Unakaa Sinza huku unajiona mjanja. Achana mimi Shafi.
Mimi nilikuwa siwasiliani na wewe.
Achana mimi. Alafu nikwambie kitu kimoja, wewe mtoto mdogo tu.
Hivi unashinda kununua jiko, ili jiko hili.
Wewe mtoto wewe najua katika wale wanaonipiga vita wewe umo.
Kapikia Herode, unajua majiko ya zamani hayo?
Najua. Najua wewe si unalitafuta wewe wenzio walitafuta wakashindwa.
Majiko ya zamani.
Na wewe ndio unachokitafuta na simu sikupi.
Basi nipe laki.
Unaona hii simu hii sikupi.
Nipe laki, niwe na hasara tu.
Umeshanipa simu hii sikupi. Unafanya unaniletea masiara.
Mama nipe simu yangu.
Wewe unachukulia mimi babu yako. Unaona mimi kama babu yako.
Basi hili jiko nitapikia.
Unaona mimi kama babu yako.
Liwe miongoni mwa watu wa kihistoria.
Unanichukulia kama babu yako.
Nenda Mkwawa.
Shafi.
Sasa nini sasa?
Halijaisha hii. Nakwambia halijaisha hii.
Sasa lijaisha nini?
Mimi na wewe hili halijaisha.
Basi chukua bure kafanikiwe Mwanza yenu.
Shafi, usiniletee uchawi wako. Kama wachawi huko, mimi niache Shafi. Na nakwambia hivi hili halijaisha, halijaisha leo, kesho wala kesho kutwa Shafi.
Unakataa jiko Mkwawa? Yaani anza maisha mengine. Wafanya biashara wa Mwanza wanajifanyaga wanajua kumbe hawana lolote. Wapumbavu. Nenda. Mke wangu.